Faustina mdogo wangu, hongera.
Asante.
I'm so happy for you.
Thank you.
Yaani safari yako imekuwa ndefu, lakini finally Mungu ameamua kukufanyia kitu. Nikuulize swali mdogo wangu, unampenda?
Sana.
Una uhakika
Kabisa.
unampenda kweli kweli?
Kutoka moyoni.
Jambo moja nataka kukueleza, wewe kwenda kuolewa sio lazima wewe uwe unampenda kutoka moyoni. Ni yeye inabidi akupende wewe kutoka moyoni. Umenielewa mpenzi wangu? Yaani inabidi ianzie kwake yeye akupende kutoka moyoni, na akikupenda uwe una uhakika mdogo wangu kwamba kweli anakupenda. Then baadaye wewe kutokana na pendo lake wewe ndio utaanza kumpenda. Naomba nikuulize mdogo wangu, do you think he loves you?
I think so.
Do you think so?
Kwa sababu huwezi ongelea moyo wa mtu. Moyo wa mtu ni kichaka.
Sometimes mimi huwa inafika sehemu najiulizaga, hivi kweli mume wangu ananipenda? Na unakuta ninamuuliza, do you really love me? Imewahi kufikia hiyo sehemu ya kumuuliza, baby, do you really love me?
Yeah, namuuliza yes.
Yeah? Ipo hiyo. Sasa ni ombi langu kwamba hiyo doubt ya kumuuliza iondoke. Uwe una uhakika mdogo wangu 100% kwamba anakupenda. Yaani ukianza kuona unauliza, siku zote unajua wanawake watu tuna feeling fulani hivi ndani mwetu. Ukianza kuona baby do you really love me, ina maana kuna kitu hapo, kuna vidoubt ndani ya moyo wako ambavyo sometimes hivyo vidoubt vinaweza vikaja vikawa real. Kwa hiyo ninaenda kukuombea na tutakwenda kuomba kwamba hilo swali la baby do you love me litoke mdomoni mwako, kwa sababu mimi lilinikosti. Sawa. Nataka ujue kitu kimoja mpenzi wangu, kwamba apataye mke mwema hupata kitu chema. He who, kizungu wanasema, he who finds a wife finds a good thing and finds favor from the Lord. Yani yule anayepata mke anapata kitu kizuri. Hapati tu kitu kizuri, anapata kitu chema na anapata kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Mdogo wangu Faustina, nataka ujue kwamba wewe umebeba kibali. Hicho kibali unaenda kumkabidhi yeye. Yaani yeye atakwenda kushine, yeye akilia Mungu atasikia, yeye akifanya biashara zitakwenda, sio kwa sababu yake, ni kwa sababu ya wewe uliyempatia hicho kibali. Kwa hiyo hakikisha una uhakika uko tayari kugawa hichi kibali, kwa sababu ni kibali kikubwa. Mungu amekusaidia mwanangu, una vitu vingi vikubwa, unaimba, nyota yako inawaka. Nataka ujue kwamba hii nyota ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia, unakubali, unapokwenda kusema I do, unakubali kumpatia yeye, unakubali yeye kushine na kusaidika kupitia wewe. Mpenzi wangu, nimekuambia maneno mazito, uko tayari kwa hilo?
Niko tayari.
So unagawa, yani unagawa part of you kumpa yeye ashine. Yani unakubali kwamba mume wangu mimi kwa uongozi nilionao, kwa nyota nilizonazo, kwa uwezo ambao Mungu amenipa, ninakubali wewe uwe kiongozi wangu. Kwa hiyo wewe unakubali. Na kitu cha kukubali mwanangu huwa ni kigumu, kwa sababu inabidi utii. Yani pale anapokuambia, can you imagine umeshazoea unasafiriji kwenda kwenye shughuli zako, kwenye shows, alafu siku moja unamwambia baby I want to go, anakuambia don't go. Inabidi utulie nyumbani kwa sababu yeye amesema usiende. Inakuwa ni ngumu mwanangu, lakini kwa sababu umekubali na unampenda, mimi nina amani ndani ya moyo kwa sababu nimekuwa nakuombea na ninajua kuna kitu kikubwa kinaenda kufanyika katika ndoa yako. Sawa mdogo wangu, una swali lolote la kuniuliza mami?
Hapana.
Kweli kabisa.
Hapana.
So you're okay, mnasali wote wawili mna believe katika mnasali pamoja.
Yeah. Yes.
Okay, na ndoa yenu inakwenda kufanyika kanisani.
Kabisa.
Sawa. Mimi ninakwenda kukuombea, naomba nikuombee mpenzi wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasema asante kwa ajili ya mdogo wangu Faustina. Mfalme wa amani, dunia inamjua kama Nandy, lakini wewe ulimuita kama Faustina. Na mimi ninakuja kwako siku ya leo kuomba kibali kwa Faustina Bwana.
Ninaomba nguvu zako, neema yako na upole wako na upendo wako uwe juu yake Mfalme. Baba, ninaomba kibali. Ninaomba huyu mtoto asiumizwe katika ndoa. Ninaomba huyu mtoto asipate majeraha yoyote katika ndoa. Ameingia katika ndoa hii kwa sababu anampenda mpenzi wake na anaamini anapendwa naye. Baba, ninakuomba usimame. Tazama, huyu mtoto ni kioo cha jamii. Mfalme wa amani, isitokee hata siku moja dunia ikamcheka kwa hiki anachokwenda kukifanya. Nasema asante kwa maana ninajua unakwenda kumtetea. Nasema asante kwa maana watoto wake wanakwenda kubarikiwa. Mungu mtakatifu, ninaileta hata ile siku ya ndoa mikononi mwako.
Thank you for watching this video until it is finished.
Ninakwenda kinyume na nguvu za giza. Ninakwenda kinyume na maneno mabaya.
If useful to you guys, please like and share this video.
Tazama, kuna watu wanasema angalia haitakuwa, na mimi ninabatilisha na kusema itakuwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Ninaomba na kusifu. Amen. I love you, my girl.
To the next video.
All the best.
See you.
Thank you so much.
Amen.